Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU imeshauriwa kuwa na vikao kazi na semina ili kuwajengea uelewa watumishi wa umma hasa katika maeneo ya manunuzi ili miradi inayofanyika iendane na thamani halisi ya fedha ili kuondokana na rushwa. Kauli hiyo imetolewa jijini Dodoma na Mkuu wa wilaya Dodoma mjini Jabir Shekimweri alipotembelea mabanda mbalimbali kwenye wiki ya maonesho ya maadhimisho ya miaka 20 ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora yanayofanyika katika viwanja vya Jakaya Kikwete, ambapo taasisi mbalimbali za msaada wa kisheria.
Kwenye wilaya nimeandaa shindano la debate, ni inter-school debate competition, ambapo mashule tunashindanisha kwenye kujenga midahalo yenye kupinga matendo ya rushwa. Tuna vilabu vya rushwa, vilabu vya kupinga rushwa vinavyoitwa, lakini pia nadhani haitoshi pekee yake kuwa na vilabu kama hakuna vuguvugu la kukutanisha mashule tofauti na vijana hawa wakajadili ajenda hiyo ya rushwa. Tanzania ya leo ni Tanzania yao, lakini ya kesho wao wana maslahi nao mapana zaidi. Kwa lazima tuwajenge wa sasa na kila Mtanzania ana nafasi ya kuishiriki.
Mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Jaji Mstaafu Mathew Mwaimu amesema kuwa kama tume wamekuwa wakipokea malalamiko mbalimbali yakiwemo ya migogoro ya ardhi, jeshi la polisi kulalamikiwa, kubambikiza kesi pamoja na kutesa wananchi ikiwemo na masuala ya rushwa.
Kuhusu masuala ya unyanyasaji, haya mara nyingi yakija kwetu, basi kule polisi kuna deski la wanaita la jinsia ambalo linashughulika na mambo hayo. Kwa hiyo huwa tunawasilisha kule na wenzetu wale wa deski la jinsia wanachukua hatua za kuanzisha michakato ya upelelezi.
Maadhimisho hayo yanaenda sambamba na kauli mbiu isemayo miaka 20 ya kuhamasisha ulinzi wa hifadhi ya haki za binadamu na misingi ya utawala bora. Kutoka jijini Dodoma, Roda Simba, Tanga TV.